Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adhana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Naam. Tuko katika kitabu al-Adhkari, mlango wa fadhila za dhikri na walhasa alayhi, na kuhimiza watu washikamane na dhikri. Wa an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, hadithi kutokana na Abi Ayyub al-Ansari, jina lake Khalid bin Zaid bin Kulayb. Khalid bin Zaid bin Kulayb, huyo Abi Ayyub al-Ansari, jina lake Khalid bin Zaid bin Kulayb al-Ansari radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Shahida Badran, amehudhuria vita vya Badri. Wa nazala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam hina qadima al-Madinata alayhi, Mtume sallam alipofanya hijra kutoka Maka kwenda Madina alishukia nyumba ya bwana huyu. Huyu ni katika Bani Najjari, katika wajomba, koo ya wajomba wa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mata ghazian birrum, amekufa ile kwa mwenye kupigana vita huyo na Warom, huko Rome huko, sanata 50, mwaka 50 amekufa shahidi huyo. Waqila baadaha, wengine wanasema mwaka zaidi wa 50, baada ya 50 yani. Kharaja hadithu as-sitta, hadithi yake wameitoa wale wapokezi sita, Imam Bukhari na Imam Muslim, Imam Abu Daud na Ibn Majah na Nasai na Tirmidhi. Hayumo Imam Ahmad peke yake. Ani Nabii sallallahu alaihi wa sallam radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi bwana huyo. Ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, inatokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 10 marratin kana kaman a'taka arba'ata anfusin min waladi Ismaila. Mwenye kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 10 marrati, akasema maneno haya mara 10, kaman kana, amekuwa mtu huyo, kaman a'taka, kama aliyeacha huru, arba'ata anfusin min waladi Ismaila, ameacha watu wanne katika watoto wa Nabii Ismail. Wamejaliwa kama kwamba ni watumwa wamemilikiwa, lakini haiwezekani kuwa watumwa. Katika nafsi zilizokuwa tukufu, inaonyesha kwamba kuna watu watukufu kuliko wenzi wao. Watoto ndio, sio mwenyewe nabii, sio nabii, watoto wa Nabii Ismail. Unafahamu kwamba kama ameacha huru watu 10, watoto 10 wa Nabii Ismail, sio mtu mwingine, watoto wa Nabii Ismail, nabii wa Mungu ambaye nabii wa rasula. Sawa? Uzito wake ukisema maneno haya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, hivi usiongeze wala usipunguze haya maneno, maana zitakuja sifa tofauti tofauti hizi. Mara 10 kusema basi kama mtu ameacha huru watoto wanne wa Nabiullah Ismail ala nabiyina wa alayhi wa alihima afdalus salatu wassalam. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokelewa na Bukhari na Muslim. La ilaha illa Allah, hapana mola basi kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hakuna jinsi ya mshirika wake. Lahul mulku, yeye ndiye mwenye ufalme, wa lahul hamdu, na yeye ndiye mwenye himdi, anastahili kuhimidiwa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mweza, hashindwi na jambo.
Hayo maneno tafsiri yake mtu akiyasoma lazima ayajue, sio khiari, lazima ajue maana yake, la sivyo apate thawabu chochote. Itifaki ya wanazuoni. Hizi nyiradi mtu anatakiwa ajue maana japo kijumla. Sasa kajisomea tu hajui nini maana yake, ala kijumla ajue kama mimi sasa hivi hapa namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi hapa sasa hivi namtakasa Mwenyezi Mungu, ajue maana japo kwamba kijumla. Yani basi kana, yani fil ajri, katika malipo, kaman itaqa arba'ata anfusin, kama aliacha nafsi nne min waladi Ismail, katika watoto Ismail. Anasema fil mubalagha, katika kwenda mno, fi tathhiri, katika kule kutoharishwa mtu, min tabiati dhambi, kutokana na yale madhambi ambayo mtu hayamwachi, yanamwandama hata akifufuliwa anakuwa nayo, ndio inaitwa tabiati madhambi. Wa khussa waladu Ismail alayhi salam, wamehusishwa watoto wa Ismail alayhi salam lisharafihim, kwa sababu ya utukufu wao. Wafihi, na ndani ya maneno kama haya, dalilun, ni kuna dalili ala anna al-kafira al-asliya minhum, kwamba yule aliyekuwa kafiri wa asili katika wao, yuraqu, huwachwa huru, kalkafiri kadhalika, kama kafiri vile vile, min ghairihim, asiokuwa wao. Kafiri manake asema nini? Wa fihi dalilun ala anna al-kafira, kwamba kafiri al-asliya alikuwa asili, minhum, katika wao waladu Ismaili, ule ana kafiri ule asli, yuraku huwachwa huru, au yariqu, anakuwa huru, kalkafiri, kama kafiri, kadhalika hivyo hivyo, min ghairi, kwa wengine. Mbona maneno hajaangalia sawa? Wa fihi dalilun ala anna al-kafira al-asliya minhum yariqu au yuraqu, wachwa huru, ufanywa mtumwa, sio anachwa huru, ufanywa mtumwa, kal kafiri kadhalika min ghairi. Sijafahamu, hajaangalia sawa bado, niacha maneno. Muttafaqun alayhi, bikuna Bukhari na Muslim. Haya, anasema fawaidul hadith, faida hadithi hii, fihi idhamu thawabi man qala dhikra alwarida fi alhadith. Anasema ndani ya hadithi hii faida yake kuna ukubwa wa thawabu wa yule ambaye amesema dhikri hii iliyokuja katika hadithi hii. Wa huwa ala qillati adadihi wa suhulati lafdhihi, na ipo katika uchache wa idadi yake, maana 10 tu, na wepesi wa tamko lake, halina uzito. Fa inna fihi, hakika katika dhikri hii, min al-ajri ma fihi, au fa inna fihi, hakika katika hadithi hii, min al-ajri ma fihi, kuna ujira kwa yale yalikuwa ndani yake. Wala yatruku illa jahilun au mutahawinun. Akishakusikia maneno kama haya Mtume sallam, mtu hadithi hii kamfikia, basi Sheikh anasema wala yatruku, wala hawachi maneno kama haya illa jahilun, illa mtu mjinga, au mutahawinun, au mwenye kupuuza mambo akaona halina umuhimu. Ala aqali kwa uchache tunasoma baada ya swala alfajiri, baada ya swala magharibi, bali kuna ulama wengine wametia mkazo na baada ya alasiri, bado wengine wanasema sala zote tano, na ndio mtu aseme uradi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 10. Sababu zake ndio hivyo, kaman a'taqa arba'ata anfusin min waladi Ismaila, kama kwamba amewacha nafsi nne katika watoto wa Nabii Ismail. Tupo? Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye.
Tayib. Wa Nabii Dharr radhiyallahu anhu, hadithi inatokana na Abi Dharr Jundub bin Junada huyo radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amlaze radhi. Qala, amesema, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema kuniambia mimi mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbiruka bi ahabbil kalami ila Allah, hivi sikupi habari wewe kwa maneno yapendezayo mno kwa Mwenyezi Mungu. Inna ahabba al-kalami ila Allah, alafu akamwambia hakika yapendezayo mno katika maneno kwa Mwenyezi Mungu subhanallah wa bihamdihi, na kusema subhanallah wa bihamdihi. Ukisema maneno hayo subhanallah wa bihamdihi, ujue ni maneno yenye kupendeza mno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea Imam Muslim. Tayib. Naam, na maneno yenyewe ndiyo azkari iliyokuja hapo. Qala al-musannif al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi amesema hadha mahmulun ala kalamil adamiyina, hii inachukuliwa alivyosema ni maneno hapa kwamba maneno yapendezayo mno kwa Mwenyezi Mungu ni subhanallah wa bihamdi. Imam Nawawi anasema hivi rahimahullah kwamba hadha mahmulun, haya maneno ni yenye kuchukuliwa yenye kupelekewa ala kalamil adamiyina, juu ya maneno ya wanadamu. Wa illa, tukiwa hajatia ihtimali hiyo, falquranu afdalu minhu, falquranu afdalu minhu, Qur'ani bora kuliko haya maneno yaliyotajwa hapa subhanallah bihamdi. Sawa, Qur'ani ni bora, ni kalamullah. Kadhaa qala al-Baydawi, vile vile Imam Baydawi rahimahullah akasema hivyo fi hadithi ahabbi al-kalam ila Allah ta'ala arba'u kalimati subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah Allahu akbar la yadhurruka bi ayyihinna badata, haitakudhuru wewe kwa yoyote utakayeanza katika maneno hayo subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah Allahu akbar. Hata ukaanza Allahu akbar la ilaha illa Allah subhanallah kumaliza alhamdulillah, sawa sawa tu, yoyote ukianzia sawa sawa sawa. La yadhuruka bi ayyihinna badata, haikudhuru wewe kwa yoyote katika maneno hayo ukaanzia ukarudi kinyume nyume, kanto ukaja ukamaliza la mwanzo ukalifanya mwisho, au la kati ukalifanya mwanzo, la mwanzo la kati ukalifanya la mwisho, haidhuru. Qala adh-Dhahir, amesema adh-Dhahir, ana murad adh-Dhahir, ana murada min al-kalami kalamu al-bashari, maneno wanadamu. Watu wanaipekura Qur'ani kweli kweli. Anasema qala adh-Dhahir anna al-murada min al-kalami kalamu al-bashar fa inna thalatha al-awwal, inna thalatha al-awwal, hizi tatu za mwanzo hizi ziko ndani ya sherehe ndio zisema hizi, aliposema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, hizi tatu hizi, wa in wujidat fi al-Qur'an, hata kama zimepatikana na Qur'ani, lakini rabi'a, lakini hii ya nne hii lam tujadu fiha, haijapatikana ndani ya Qur'ani hii wallahu akbar. Sawa, wanasema sherehe wallahu akbar, msafu mzima tafuta andiko wallahu akbar wala dhikrullahi akbar, lakini sio wallahu akbar. Msafu mzima anza kuanzia alhamdulillah. Watu wafanya kazi bana, mimi na wewe ndo hatupelelezi. Wala yafdhulu ma laysa fihi ala ma huwa fihi, wala iliwezi kuwa bora kwa lile ambalo halimo ndani yake, ala ma huwa fihi, kwa lile lilokuwa ndani ya Qur'an haiwezi kuwa bora.
Kwa hivyo ilivyokuwa hii wallahu akbar, hii pia haiwezi kushinda hizi zilizotangulia mwanzo za subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah. Mfahamu hizi bora kwa sababu zimo ndani ya Qur'ani. Tayib, intaha. Na kwa nini hizi kazi zinapendeza mno kwa Mwenyezi Mungu? Subhanallah bihamdi wa dhalika, na hilo lishtimalihi, kwa sababu kusanya kwake ala taqdis, kumtakasa Mwenyezi Mungu, wa tanzihi, kwa maana pia kumtakasa, wa sanaa, na kumsifu, bianwai jamil, kwa sampuli zilizo nzuri kabisa. Wa kullu lafdhin ablaghu fi hadha almaana, na kila moja katika lafdhi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, kila moja katika hizi ablaghu fi hadha almaana, imekwenda mno kuliko hii maana tulioitaja hapa kwamba al-ihtimali ala taqdis wa tanzihi wa thanai. Fa huwa ahabu wa a'la, na ndio yenye kupendeza mno na imetukuka zaidi. Fa huwa, yeye Mwenyezi Mungu, ahabu wa a'la, au hizo maneno haya ndio yenye kupendeza mno na amekalia juu zaidi kumtukuza Mwenyezi Mungu, kumtakasa. Rawahu Muslimun, hadithi imepokea Imam Muslim. Hadithi imepokea Imam Muslim. Fawaidu alhadith, faida hadithi fi dan hadithi alhasu ala aliksari min qawli subhanallahi wa bihamdihi wa annahu min ahabbi alkalami ila Allah ta'ala, ni kwamba kukithirisha mtu kusema subhanallah wa bihamdihi na kwamba ni katika maneno yapendezayo mno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndio ajuaye. Tupo wa Nabii Malik, wa an Abi Malik al-Ash'ari, na tukana Nabii Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anasema taqaddama, imetangulia al-khilafu fi ismi, khilafu katika jina lake bwana huyo, maa dhikri tarjamati, pamoja na kutajwa tarjama yake, radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Tena maa sharhi alhadith, pamoja na sharhi hadithi, fi jumlati, kwa jumla yake hadithi, fi babi sabri, katika mlango wa subra. Qala, amesema huyu radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, at-tuhuru bi dhammi ta'i, bi dhammi ta'i al-muhmala, ta yenye dhamma isiyokuwa na nukta, fi tahara, wa bi fathiha ma yutataharu bihi. Ukisema at-tahuru ni yale maji ambayo mtu anajitaharisha nayo, Lakini usema at-tuhuru ni filu cha tahara maji. Ukisema at-tahuru yale maji ya kujitaharisha. Ukisema at-tuhuru kujitaharisha ni kitendo, sawa? Ay istimalu bifata ma yutataharu bihi, ay istimalu, kile kinachotumiwa. Fa fil hadithi mudhafu mahdhuf. Naam. Anasema kujitaharisha. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallam, at-tuhuru, kujitaharisha, shatrul imani, ni mtu akawa ana tahara kila wakati, Shatrul imani ni nusu ya imani. Shatru sio shartu, Shatru nusu manake. Shatrul imani nusu ya imani. Mtu kwa kila wakati kuna tahara na udhu wake ni nusu ya imani hiyo. Walhamdulillah, na neno hili alhamdulillah, walhamdulillah ni alhamdulillah tamla'u Almizan, inajaza mizani. Ukisema alhamdulillah moja, mizani iliyowekwa kupimiwa mema inajaa kwa kusema alhamdulillah yako moja. Tunakaa kimya, tutaki kusema alhamdulillah. Wa subhanallahi walhamdulillah, na maneno yote mawili subhanallah walhamdulillah. Tamlaani, hujaza hizi, au tamlau ma, hujaza hiyo imeandikwa tamlaani, zinajaza, au tamlau ma baina samawati wal ardh, au hujaza baina mbingu na ardhi. Ima imesema tamlaani au tamlau, kasema hivyo Mtume sana, lakini huyu rawi kafanya shaka kati ya zote mbili. Ima Mtume sana kasema tamlaani ma baina samawati wal ardi, au Mtume sana amesema tamlau ma baina samawati wal ardi. Moja katika haya maneno mawili kasema Mtume sallam. Inapokuwa kafanya shaka huyu bwana, kayatia yote mawili, na ndio inavyotakiwa hivyo. Mfahamu? Hata wewe ukisoma hadithi kama unaona umetia shaka, mwisho utamalizia utasema au kama qal sallallahu alaihi wasallam, au utamalizia au ma fi maanahu, au yalikuwa katika maana yake hadithi. Basi watu walikuwa washafahamu huyu kaitaja hadithi, lakini bado hakuwa na hakika nayo katika hii matni, hawezi kutia katika makosa. Qur'ani haina mpango huo. Aya utatizike nayo alafu sema kama qala Allah Ta'ala, hakuna mpango. Lazima uilete kama ilivyo aya kabisa, mtu asije akasema hivyo. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea al-Imam Muslim. Kwa hivyo ndani hadithi hii inaonyesha fadhila za tasbihi hizi, nyiradi hizi za kusema subhanallah ya kwanza, ile ya kwanza nini, walhamdu, kusema alhamdulillah, thawabu zake hujaza mizani, na subhanallah walhamdulillah pia hujaza ma baina samai wal ard, ma baina samawati wal ardi, baina mbingu zote saba na ardhi zote saba. Sio tu baina mbingu na mbingu zote saba, zote zimetajwa kwa jamu, ma baina samawati wal ardi. Hujaza ukisema subhanallahi walhamdulillah, hujaza malipo yake, ujira wake unajaa baina mbingu na ardhi, juu mbingu ya kwanza mpaka saba na chini kutoka ardhi ya saba ya kwanza mpaka saba, nafasi yote hiyo inajaa ujira wa mtu kusema neno hilo moja subhana mara moja, wasema subhanallahi walhamdulillah. Tunaka kitako kimya, hataki kuleta uradi. Hey, hasara iliyoje! Atajuta mtu mwenyewe tu nafsi yake, wala haina tabu, nyepesi kabisa. Kalimatani khafifatani ala lisani, thaqilatani fil mizani, habibatani ila arrahmani, subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Mtu anashindwa kusema. Mtume sema nyepesi kabisa katika ulimi, kisha nzito kwenye mezani na thawabu nyingi sana, kisha inapendeza. Mwenyezi Mungu anapenda maneno hayo, maana unamtakasa. Kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahmani, subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Ndio hadithi nafikiri mwanzo Imam Nawawi kaitia katika mlango, kama si ya kwanza, lakini vyote hadithi ishatangulia huko. Tupo hadithi amepokea Imam Muslim rahimahullah, zote hadithi amepokea Imam Muslim mbili.
Tayib. Hadithi zishapita nyuma na zimeelezwa na sherehe zake na faida yake. Wa Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, hadithi kutoka na Sa'd ibn Abi Waqqas, Mwenyezi Mungu amwilie radhi. Huyu katika wale kumi wale Amir ibn Abi Jarrah, nani huyu? Sio Sa'd ibn Abi Waqqas, huyu sahaba mtukufu huyu, katika kumi wale walibashiriwa kumi nini pepo, yumo Sa'd. Qala, amesema jaa a'rabiyun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuja mbedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema yule mbedui yule radhiallahu anhu, mtu sahaba, hata kama ni mbedui lakini sahaba, akamwambia Mtume sallam, allimni kalaman aquluhu, nifundishe maneno niyaseme maneno hayo. Mbedui anamwambia Mtume sallam, Faqala, akasema yule mbedui, allimni, nifundishe mimi, kalaman aquluhu, maneno ambayo nasema maneno kama hayo. Qal, Mtume sallam akasema, qul la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billahi alazizil hakim. Hivyo ndio ilivyokuja, Akamfundisha hivyo akampa dozi hiyo, alafu akamwambia ule haya Mtume akamwambia hivyo, qul la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, hapana mola basi kuabudu kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hakuna jinsi ya mshirika wake. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Allahu akbar kabira, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Fahamu kabira nini taukidi. Walhamdulillah kathira, na mwenye shukurani au kila sifa njema ni za Mwenyezi Mungu, kathira zilizo nyingi. Subhanallahi, na utakatifu wa mawi ni wa Mwenyezi Mungu Rabbil Alamin, Bwana wa viumbe wote. Mawi maana yake sifa mbaya, basi Mwenyezi Mungu ametakasika na kila sifa mbaya, Rabbil Alamin, mlezi wa viumbe vyote au Bwana wa viumbe vyote. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aziz al-hakim. Wala haula, hakuna jinsi ya ujanja ya kuweza kuacha maasi, wala quwwata, wala kuna jinsi ya nguvu ya kuweza kufanya taa, illa billahi, illa mtu kuwafikiwa na Mwenyezi Mungu. Al-Aziz, Mwenyezi Mungu ambaye ni mshindi au mwenye nguvu, Al-Hakim, mwenye hikma, mwenye kuweka kila kitu pahala pake. Basi mtu akasema maneno kama hayo, qal, atakuwa kasema mbedui kamwambia Mtume amfundishe maneno, kamfundisha maneno hayo. Qala, na mbedui akasema fahaulai li rabbi, akasema haya maneno ulionipa haya ni ya Mola wangu. Faqal, akasema yule mbedui, Mtume sana akasema, akamwambia, akasema yule mbedui, famali, hii hayo ulionipa haya ni ya Mwenyezi Mungu. Famali, nini changu mimi sawa sawa nikitumie? Huu ni uradi wa Mungu, nimsomee sawa. Famali, haki yangu mimi sasa nini? Qala qul illahumma ighfirli warhamni wahdini warzuqni. Kwambia sema qul illahumma, sema qul, sema allahumma ighfirli, ewe Mwenyezi Mungu nighufurie mimi dhambi zangu, warhamni, na unirehemu mimi, unisikitikie mimi, wahdini, na uniongoe, uniongoze, unidumishe katika hinaya, warzuqni, na uniruzuku mimi. Hayo pia mtu anatakiwa aseme, na haya alhamdulillah yamepangwa kwenye swala, baina kwenye fil julusi baina saidateni, katika kikao cha baina sida mbili, ushakusujudu sida ya kwanza kikao kitako unasema maneno kama rabbi ighfirli warhamni wajburni warzuqni, wahdini waafini wafani, zote tunasoma hizo. Anasema min babi takhliya bil mujama min ba'dahu wa ma ba'dahu min qabli min qubayli tahliya. Hiyo Allahumma ighfirli, hiyo kwamba unataka Mungu akusafishe, atakhliya akusafisha uwe safi. Kisha ukasema warhamni, hiyo tahliya kupambe akusikitikie.
Sawa? Na hii ndio inatanguliwa juu ya kwanza, lazima itanguliwe mwanzo, Allahumma ighfirli, kisha ndio zifuate hizo nyingine. Tayib. Kisha ndio useme wahdini, akudumisha katika uongofu, warzuqni, ruzuku, akuruzuku, akupe riziki. Rawahu Muslim, hadithi kaipokea Imam Muslim. Kwa hadithi nyingi nayo rahimahullah. Tayib. Hadithi hii fawaiduhu, faida yake hadithi hii, rahmatun nabi sallallahu alaihi wasallam wa shafaqatuhu ala man jaa taliban an yuallimahu ma yanfa'uhu fi dunyahu wa akhiratihi. Hii inaonyesha ni huruma aliyokuwa na Mtume sallam na rehma juu ya yule ambaye aliyomjia yeye, hali kwa mwenye kutaka amfundishe ambayo atakayomnufaisha katika dunia yake mtu na akhera yake. Tazama Mtume sallam kampa yote ya kumnufaisha katika dunia yake na akhera yake. Waqad jaa tartibu hadha ad-du'a ala uslubin adhim, anasema imekuja dua hii katika uslubu, mpangilio uliokuwa mkubwa, fi tauhidi rabbi subhanahu wa ta'ala, katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa tanzihi, na kumtakasa, wa tamjidihi, na kumtukuza, wa ta'dhimihi, na kumuadhimisha, wa himdihi, na kumhimidi, wa thumma at-tabarri min al-hawli wal-quwa, kisha mtu kujitakasa kwamba mtu hana uwezo wala hana nguvu, na kwamba yote hayo nguvu zake inatoka kwapi, akategemeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fihi alhathu ala talabi almaghfirati warahma walhidaya warizqi min Allah wahdahu la sharika lahu. Kuhimiza hadithi hii kwamba mtu kutafuta msamaha na kurehemewa na uongofu na riziki, vyote hivi vinapatikana kwa Mwenyezi Mungu peke yake, ambaye Mwenyezi Mungu asiyokuwa na mshirika. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuae. Naam. Wa an Thawbana radhiyallahu anhu, hadithi inatokana na sahaba mtukufu Thawban, Mwenyezi Mungu amwilie radhi huyu, bifathi almuthallatha saw wa sukuni alwaw saw bilmuwahhada kisha be, huwa maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, huyo alikuwa mwachwa huru wa Mtume sallam. Mtume alikuwa mtumwa wake kisha akamwacha huru radiyallahu anhu. Qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, idha nsarafa min salatihi, anapomaliza swala yake, idha nsarafa min salatihi, anasema insirafa maanawia. Insirafu hii, insarafa maana yake mtu ameondoka, lakini sio kama ameondoka bwana, hajaondoka, ndio anasema insirafa maanawia bitahalluli minha bitaslim, kwa sababu ya kujifungua kutoka ndani ya sala kwa kutoa salamu, ndio maana yake anasema insaraf, sio kama akaondoka pale. Basi akasema naona hadithi ya bwana, ala baada ya kuondoka hakuondoka bwana. Insirafa maanawiyan, insirafu maanawia ambayo kwamba baada ya kutoa salamu kisha ndo aleta maneno haya, sio baada ameondoka pale baada ya kutoa salamu. Tupo anasema nini? Kana Rasul sallama idha nsarafa min salati, alikuwa mtume Mwenyezi Mungu sallam anapomaliza swala yake, istaghfara thalathan, wasema astaghfirullah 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 mara tatu.
Waqala Allahumma anta salam, na pia husema Mtume sallam, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dha jalali wal ikram. Usema maneno hayo, Allahumma anta salam, ewe Mwenyezi Mungu wewe ni assalam. Katika majina yake matukufu 99 ndipo ile assalam, assalamu almu'minu almuhaiminu alazizu, yani dhu salama, manake wewe ni mwenye amana, mwenye aman, nini, salama. Min kulli ma yaliq ma la yaliq bijalali dhatika, wewe umesalimika. Dhu salama, mwenye kusalimika, manake min kulli ma, kila ambalo la yaliku bijalali dhatika, halinasibiani, halifungamani, halina kifano na utukufu wa dhati yako, wa kamali sifatika, na ukamilifu wa sifa zako. Au almusallibu, mwenye kumsalimisha, kumpa amani, liman shita min alibad, kwa utakaye katika waja. Wa minka salam, na kwako wewe inapatikana ndio hiyo amani. Tabarakta, umevilizana. Wenyewe wanasema watu umevilizana, maana yake umetukuka. Mfahamu eh? Wa hiya alkhairu wathabatu, ay thabatat awsafuka alula wa nu'utuka alhusna, maana yake zimethibiti sifa zako tukufu, pia nu'utuka, na sifa zako alhusna zilizo nzuri. Ya dhal jalali, ewe mwenye utisho. Ya dhal jalali, ewe mwenye utisho. Wal ikram, na utukufu. Manake awsafu alfaidhi wal inam, na manake mwenye utisho, manake awsafu aljabri wal qahri, manake sifa za kutendesha nguvu na kutendesha nguvu kupitisha amri yake namna atakayo, hakuna kupinga, ndio aljalali. Wal ikram ni sifa za alfaidhi wal inam, kutoa vipawa vyake Mwenyezi Mungu na neema zake. Fa min alawwali, ila mwanzo jalali, aljabbaru alqahharu alaziz, zote hizo ni sifa kwamba jabbar, yeye ndio jabari mwenye nguvu, mshindi. Wa min athani, zile sifa za pili za ikram au safi alfaidh wal inam, yeye arrahman arrahim arrazzaq alghaffar. Naona mwenye kurehemu wema na ovu duniani, mwenye kurehemu wema tupa akhera, mwenye kuruzuku, msamehevu, sifa zake. Wal kamalu la usafu, na ukamilifu wa sifa wal kamalu alitisafu bi majmu'i aljalal wa jamali, na ukamilifu na kusifika kwa kijumla aljalali wal jamali. Walaysa dhalika, hamna hilo lighairi almaliki almutaali, isipokuwa yeye tu Mwenyezi Mungu. Falihadha tasmahum yaquluna alkamalu lillah duna ma siwa, kwamba ukamilifu ni Mwenyezi Mungu sio mwingine. Kila pamesemwa lilauza'i, kuambiwa huyo al-Auza'i, huwa jina lake nani wa al-Auza'i? Abu Amr Abdurrahman bin Umar bin Amri rahimahullah. Qala fi lub al-libab al-Auza'i allati yunsabu ilayha qaryatu Dimashq kharija bab al-Faradis mata wa mi'a. Qala الشيخ عز الدين الصواب أن الأوزاعي بطن من ذي الكلاء عن اليمن، وقيل بطن من همدان، نزلوا الشام ونسبت القرى التي سكنوها إليهم. Kitongoji cho wao kama ilivyosema hicho kitongoji ndio wao kanasibishwa nacho Auza'i. Anasema wa huwa ahadu ruwati alhadith, yeye al-Auza'i rahimahullah ni mmoja katika wapokezi wa hadithi. Kaifa al-istighfaru, palisema kwamba yeye kaifa al-istighfaru, vipi hii istighfari hii? Istaghfara Allah, istaghfara thalatha, Mtume kaleta istighfar, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, kaleta istighfari mara tatu, lakini haikutajwa namna gani istighfari. Basi palisema kwamba huyo al-Auza'i Kaifa al-istighfar, vipi istighfar? Qala, sema yaqulu astaghfirullah astaghfirullah. Mtume sana alikuwa anasema astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Sawa. Nda vitabu vya fiqh kama ndani ya Bushra al-Karim, sherehe ya Muqaddima al-Hadramia, mtu akishakutoa salam kwanza anapangusa kipaji chake, kisha anasema as'aluka aljannata, fahamu, na kuomba pepo, as'aluka aljannata. Kisha tena unaleta astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, kisha astaghfirullah alazim astaghfirullah alazim astaghfirullah alazim mara tatu. Kisha bismillah alladhi la ilaha illa huwa arrahmanur rahim Allahumma adhhib anni al-adha, Allahumma adhhib anni al-hamma wal hazan. Unapangusa ule utosi wako kichwani, unainua kofia unapangusa utosi tu basi. Basi sio unashika kichwa unapangusa tu. Na Abu Shakarim ameeleza maneno, anasema Allahumma bismillahir rahmanir rahim, Allahumma bismillahir rahman bismillah bismillah, he shetani ingia kati, bismillah alladhi la ilaha illa huwa arrahmanir rahim, Allahumma adhhib anil hamma wal hazan. Mwenyezi Mungu niondoshe mimi hamu na huzni. Alafu ndio unapangusa utosi. Mwanzo unapangusa utosi, kisha ndio unasema maneno haya. Ushasema astaghfirullah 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 alazim astaghfirullah alazim astaghfirullah. Kisha unapangusa utosi, kisha unasema bismillahir rahmanir bismillahil ladhi la bismillah alladhi la ilaha illa huwa arrahmanir rahim Allahumma adhhib anni alhamma wal hazan. Baada ya kupangusa utosi, kisha unasema neno, kisha unasema Allahumma anta salam wa minka salam. Na maneno mengi unasema ilaika yaju salam haina rabbana bisalam adkhilna jannata darga salam tabarakta rabbana ya dhal ikram. Alafu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dhal jaddi minka jaddu wa la hawla wala quwwata illa billah. Kuna dua nyingi unafuatisha hapo. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa lahu thana'ul hasan. La ilaha illa Allah wa la sharika lahu mulku wa hamdu wa shahada. Alafu Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika. Maneno mengi hapo na zote zinatokana na hadithi ya Mtume sallam. Basi alao kama huwezi kufanya kila swala, chagua sala moja, una faragha unazileta. Fahamu? Basi aliulizwa istighfari vipi, asema astaghfirullah astaghfirullah. Rawahu Muslimun, hadithi kaipokea Imam Muslim. Nini maana astaghfirullah? Maana yake ay as'aluhu al-maghfira, namtakia Mwenyezi Mungu msamaha. Pia amepokea Imamu Ahmad wa ashabu sunani al-arba'a min hadithi Thawban rahimahumullah. Hadithi hii imepokea hawa. Fawaidul hadith, faida hadithi hii, fihi wasfu lilhadi nabawi, ni sifa ya uongofu wa Mtume sallam asharif, fi kaifiyati al-amali, katika namna ya kufanya amal, aqiba taslimi, baada mtu kutoa salamu, min salati, kutoka katika swala, wa huwa yasirun ala man yasarahu Allahu alayhi, jambo jepesi kabisa, lakini kwa mle ambaye Mwenyezi Mungu amemfanyia wepesi. Jepesi kusema maneno Allahumma anta salam minka salam tabarakta rabbana ya dhal jalali wal ikram, jepesi kabisa. Tabarakta ya dhal jalali wal ikram, jepesi kabisa. Naam.
Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Nafikiri natosha hizo. Tumepata hadithi ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Tosha witri hiyo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.